FKF imetangaza habari kubwa za michezo ambapo zimevutia umakini wa wengi. Benni McCarthy anatarajiwa kuongoza Harambee Stars, kocha wa Shabana hana furaha licha ya ushindi, na Helen Obiri anajiandaa kwa mbio kubwa. Mwanahabari wetu Emmanuel Wabomba na mengi kutoka Viwanjani.
Shirikisho la soka la Kenya almaarufu FKF limezindua Benni Saul McCarthy mwenye umri wa miaka 47 kama kocha mpya wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars.
All right, all right, all right. Benni, if you can join me here on stage.
Uteuzi wa gwiji huyo wa soka kutoka Afrika Kusini unatarajiwa kuleta msisimuko na matarajio miongoni mwa mashabiki wa soka humu nchini.
We need the proof. We need the proof that the contract has been signed. And those of you who have questions, by the way, get them ready. Arocho will be going around with his roving mic. The contracts are here. Thank you to these lovely ladies. Hussein, this is yours. Benni, this is yours. If you can hold up the contract and show everybody that it has been signed. Don't zoom in and screenshot. Wait. Don't zoom in and screenshot. I know your manners. So the contract has been signed. Thank you very much. You will exchange them.
Benni McCarthy amekuwa na taaluma maarufu katika soka akicheza katika baadhi ya vilabu maarufu zaidi.
Behind him, left-hand corner of the penalty area. Skips back in on his right foot, drills towards goal! I might get in for Rovers. He's got there ahead of Kirkland. McCarthy rolls the shot, spilled. McCarthy! It's three! Guy will take over 30 yards out, works the one way, still going, looking for the runner, through towards Pedersen, wonderful ball, back towards McCarthy! And it's a
Kuanzia mwaka wa 1995 hadi mwaka 1997 aliichezea timu ya Seven Stars. Mnamo mwaka 1996 hadi mwaka 1997 alijiunga na Cape Town Spurs, kisha akaenda Ajax nchini Uholanzi hadi mwaka 1999. Baadaye aliichezea Celta Vigo nchini Uhispania ambapo aling'ara sana kati ya mwaka 1999 hadi mwaka 2003. Kuanzia mwaka 2003 hadi mwaka 2006 alijiunga na FC Porto nchini Ureno, kisha akahamia Blackburn Rovers nchini Uingereza kutoka mwaka 2006 hadi mwaka 2010. Pia nchini Uingereza alijiunga na West Ham United kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2011 kabla ya kwenda Orlando Pirates hadi mwaka 2013. Aidha aliichezea timu ya taifa ya Afrika Kusini kutoka mwaka 1997 hadi mwaka 2012 ambapo alicheza mechi 79 na kufunga mabao 31. Uzoefu mkubwa wa McCarthy kama mchezaji unatarajiwa kuleta manufaa makubwa kwa Harambee Stars anapochukua jukumu hili jipya.
Benni, you can now take your seat over here. Whoa! All right, I am excited. I hope you're excited.
Kwanza akiwa mchezaji mzuri. Coach mwenyewe tajriba ambayo anakuja nayo bila shaka ni kocha ambaye tunatarajia matokeo mazuri kutoka kwake, tuna matumaini makubwa na bila shaka ni kocha mzuri. Kibarua kikubwa anacho bila shaka, lakini nafikiri pia ni fursa kubwa ya kuangalia ni wachezaji wa aina gani ambao tuko nao, na pia jambo la pili ni upungufu. Mapungufu yetu ni yapi? Kando na kutengeza timu ya taifa peke yake, atatuonesha na tuna matumaini kwamba atatuonesha na atatushauri kule nje. Sasa modern wamekuwa wakiutengezaje mchezo wao.
Katika habari nyingine, kocha wa Shabana Peter Okidi ameonyesha kutoridhika na utendaji wa timu yake licha ya ushindi wao wa 4-1 dhidi ya Kakamega Homeboyz.
Na mwisho wa siku umeondoka na alama 3 na magoli 4. Shabana wanafunga magoli 4 leo, coach.
Tumeachieve 3 points, tumeachieve mabao, but tena itabidi tena tunarudi tena kuangalia how do we concede, mbona tuna concede hizi dakika za mwisho? So it's something frustrating na ni kitu ambayo lazima turudi tena tuwakie, but all in all tunashukuru point 3 na hizo mabao.
Kwa upande mwingine, kocha mkuu wa Kakamega Homeboyz Francis Baraza alihusisha kupoteza kwa timu yake na makosa binafsi baada ya timu yake kufungwa magoli 4 dhidi ya Shabana.
Magoli yote ni individual mistakes. Ukiangalia zote imetoka kwa miguu yetu, tunapeana. Goli la kwanza same, la pili, la tatu na la nne.
Unaona? So mimi nitajaribu kuweza kuona, manake magoli mengi tu lazima tukubali.
Mwanariadha maarufu Helen Obiri anaingia vichwa vya habari anapojitayarisha kushiriki katika mbio za Boston Marathon. Obiri, bingwa mara mbili wa Boston Marathon, anajiandaa kwa mbio hizo ambazo zimepangwa kufanyika Aprili tarehe 21 mwaka 2025 nchini Marekani.
So for me being here, it's an opportunity, and in terms of my training mates, barabara hapa kuna senye nafanya siku kama Boston, of which zinasaidia ku prepare so well to Boston.
Nikiripotia Spoti Jumatatu, runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Obomba.